Mwingine, mimi sina
Sina mwingine
ila wewe Bwana. Mwambie kwa kumaanisha, anakusikia, yuko hapa.
ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana wangu,
Mwambie tena, kimbilio sina pa kwenda isipokuwa ni kwako Bwana. Shataka mimi sina
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana wangu,
Oh. Watu wamenitenga, nimebaki na wewe peke yako, niwe nayekutegemea tu Bwana. Mimi sina mwingine.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana wangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana wangu,
Paza sauti yako mbele za Bwana. Yawezekana umekata tamaa, unaona watu hawakujali, lakini Mungu yupo kwa ajili yako. Rudia, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana wa mimi sina, mimi sina mwingine ila wewe
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
kimbilio ni wewe peke yako. Mimi sina, mimi sina, sina Bwana, sina Bwana, sina Bwana mwingine, sina Bwana.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji lemasete.
kimbilio jingine wewe Bwana wangu.
Hebu imba ndani ya moyo wako bila kutoa sauti, mwambie sina mwingine ila ni wewe peke yako, kimbilio jingine ni wewe peke yako. Natamani mwambie Bwana ndani ya moyo wako, anasikia mawazo ya moyo wako, anasikia ya kwamba unamwambia hakuna mwingine kabisa. Hebu kama unaweza sasa, paza sauti mbele za Mungu, ongeza sauti mbele za Mungu, mwambie sina mwingine. Anza kwa kusema sina mwingine kwenye maisha yangu, sina mwingine kwenye familia yangu, sina mwingine kwenye kazi yangu, sina mwingine mahali nitakapokwenda, sina mwingine. Ni wewe peke yako tu unayenijali, wewe ndiye unayenilinda, unayenitunza, unayenisaidia. Msaada kwangu ni wewe. Mwambie, mwambie Mungu anakusikia, mwambie sina mwingine, sitegemei waganga, sitegemei marafiki, sitegemei wanadamu, na kutegemea wewe. Ni wewe tu peke yako, ni wewe tu unayenipenda. Hebu mshukuru Mungu sasa mahali ulipo, mwambie asante kwa kunipa neema ya kufika hemani mwako jioni ya leo nikiwa mzima. Mshukuru Mungu, maana Zaburi inasema mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu mshukuru mahali ulipo sasa, mwambie umenisaidia sana tangu asubuhi, umeniwezesha tangu asubuhi, umenipigania tangu asubuhi, nimefika leo hapa nikiwa mzima tangu asubuhi, nimeuona mkono wako tangu asubuhi. Wapo waliokufa tangu asubuhi, lakini mimi ni mzima tangu asubuhi. Wewe ni Mungu wangu jana na leo na kesho hata milele. Ekapasata. Asante Bwana Yesu kwa kibali hiki cha leo. Asante Mungu wa uzima. Mwambie Mungu asante.
Asante tena sana Baba Mungu, Baba nasema asante kwa kuwa Bwana uko pamoja nasi Baba, kutuongoza siku zote kila itaka leo.
Asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa. Asante kwa sababu wewe ni mwema, umebaki kuwa Mungu kwetu.
Na kushukuru Mungu kwa wema wako na nguvu zako Bwana, fadhili zako ni za milele, Mungu wa mbinguni, Baba wa milele.
Tunakutukuza na tunasema asante kwa sababu uko pamoja nasi na mkono wako hautapungua juu yetu. Asante kwa sababu ya kibali ulichotupa, na ninakutukuza Mungu kwa ajili ya afya ya huyu mtu aliyekuwepo mahali hapa katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Orakasheke. Asante Baba Mtakatifu. Orakasheke.
Tumpigie makofi mchungaji wetu, ongeza makofi makubwa. Naomba sasa uchukue nafasi yako ukae. Naomba uchukue nafasi yako ukae. Chukue nafasi yako ukae. Na Mungu leo amenipa neema. Amen.
Amen.
Tumekuja kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kubadilisha mambo ambayo Mungu anataka yawe juu yetu. Amen.
Amen.
Naomba sasa unisikilize kwa dakika kadhaa tu.
Najiandaa kuja, nilitamani kusema kwa muda mfupi sana, na kisha baada ya hapo tumwabudu Mungu kwa pamoja, alafu tutaingia kwenye maombi ya pamoja. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa tulianza matukio ya kichawi. Hebu sema matukio ya kichawi.
Matukio ya kichawi.
Hebu ongeza sauti yako. Hebu sema matukio ya kichawi.
Matukio ya kichawi.
Na tulianza kwa kuanza kuona matukio yapo ya aina nyingi. Kuna baadhi ya matukio yanaweza kutengenezwa ili yakupate wewe ambaye unanisikiliza hapa. Amen. Au mtu yeyote yanaweza yakatengenezwa ili yampate. Natamani sana unisikilize kwa sababu leo nina kitu cha tofauti sana ambacho ninaongozwa na Roho wa Mungu kukwambia, na natamani uwe wewe na uondoke nacho kwa jina la Yesu.
Amen.
Nina kitu cha muhimu sana. Wakati ninatafakari kwa habari ya matukio ya kichawi, nikapata andiko mojawapo ambalo nilikuwa nimepanga maandiko mengi, lakini Mungu nikasikia msukumo ndani yangu, anza na hili kwa sababu linawahusu watu wengi. Amen.
Amen.
Na unaweza ukawa ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukifungua kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 11 mpaka mstari wa 15. Niliangalia kwenye Biblia mtu mmoja wapo ambaye alikuwa na hekima kubwa sana ya kuongea na Mungu alikuwa anaitwa Musa. Hebu sema Musa. Naomba nisikize kwa makini sasa. Natamani kwa sababu ilivyo yenyewe, natamani nikusomee mimi alafu wewe uielewe. Biblia inasema Musa akamsihi Bwana Mungu wake akisema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Ni Musa ambaye anazungumza na Mungu. Hebu sema amen. Nataka unisikilize, nataka nikutengenezee kitu ambacho kitakusaidia. Ni Musa anazungumza na Mungu, na after all watu wengi tunaelewa Mungu aliamua kumfuata Musa kumwambia hivi, kamwambie Farao awaachie watu wangu. Alipofika akawaambia hivi, Farao, Mungu amesema achie watu wake waende. Ikatokea mizozo mizozo mingi sana pale, lakini mwisho wa siku Mungu akawatoa wale wana wa Israeli kwa kishindo. Sawa sawa na wewe. Kwa nini Mungu nilikuwa nasoma na nikatafakari kuhusu kitu, Mungu akaniambia hivi, kuna baadhi ya watu wengi sana wapo makanisani ambao walifanikiwa kuchomoka kwenye mikono ya waganga wengi sana, na ni asilimia almost 98 ambao walifanikiwa kuchomoka kwa waganga, kuacha dawa kabisa, kuamua kumfuata Kristo litakalokuwa na liwe, lakini baadaye wanakutana na magumu. Yale magumu ni matukio ambayo yametengenezwa, na haya matukio yanaweza kuondolewa kwa njia mbili tu peke yake. Njia ya kwanza, hekima yako wewe ya kuzungumza na Mungu. Hekima gani? Angalia Musa anachoenda kumwambia Bwana. Kwanza, wewe Bwana, wewe ndiye uliyetutoa kwenye kule kwa waganga. Wewe Bwana ndiye uliyekuwa umemponya mwanangu. Wewe Bwana, mimi nilikuwa sifai zamani. Wewe Bwana ndiye uliyekuwa umenisaidia na sina mwingine. Inatokea vipi mpaka unaruhusu niaibike mahali hapa? Musa ndo mtu pekee aliyemsemesha Mungu kwa lugha ya ajabu, lakini lugha yenye manufaa. Hebu sema amen.
Amina.
Angalia Musa aliposema. Musa akasema hivi, kwa nini Wamisri anasema kwa nini Wamisri kunena wakisema umewatoa kwa kuwatendea uovu, ili upate kuwaua mlimani? Anasema na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Basi anasema geuka katika hasira yako, gairi uovu wako. Jamani, ni Biblia. Hii Ni hekima ya hali ya juu sana. Watu wa Mungu, unapopata tatizo, kuna majira lazima umwambie Mungu, Baba, niliamua kuja kanisani. Kuna watu mimi waliniita, huyo ni mtu wa kanisani, walimuita anajifanya ameokoka, walimuita anajifanya mjanja, na Yesu wako Yesu wake yuko wapi? Na asiamsaidie kwa sababu ya matukio fulani fulani ambayo yanakupata. Nikwambie, iko njia pekee ambayo tunaweza kumfanya Bwana atuangalie tena kwa jina la Yesu. Nasema tena, iko njia pekee. Huyo anaitumia njia, anamwambia, hakuna mtu ambaye alimwambia Bwana huo ni uovu wake. Jamaa anasema Baba, gairi uovu wako. Anasema yani sio kwamba alikuwa anamkejeli Bwana, anamwambia na anamwambia hivi, Mungu, unajua nimetembea na wewe miaka mingapi? Nimetembea na wewe, je, naishia hapa? Na nikiishia hapa adui zangu watafurahi. Mimi leo na mimi napaza sauti mbele za Bwana, namwambia Bwana asikuache mwanangu. Nasema asikuache, maana adui zako wanaweza wakafurahi. Nasema asikuache wala asikupungukie kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naposema hiki inamaanisha kuna mtu unahitaji msaada wa Bwana, sio msaada wa mwanadamu. Kuna mtu uko hapa unahitaji msaada wa Mungu pekee, sio msaada uliochangamana na akili za kibinadamu. Na ndio maana lazima tumwendee Bwana, tumwambie Bwana, hata hapa ulipotufikisha, je, nimetembea na wewe kwenye wokovu miaka mingapi? Je, unaruhusu magonjwa haya yanipate? Na Bwana akishaangalia unavyosema, na uhakika kabisa lile tukio lililoandaliwa la uovu juu yako halitakupata kwa jina la Yesu. Nasema tena, halitakupata kwa jina la Yesu. Nasema tena, halitakupata. Hebu sema halitanipata. Hebu sema halitanipata kwa jina la Yesu. Musa baadaye anawaambia, mkumbuke Abrahamu na Isaka na Israeli na watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafasi yako ya kwamba utawazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyonena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akagaili ule uovu. Hebu sema na Bwana akagaili ule uovu. Umetembea kwenye wokovu namna gani? Je, unadondoka hapa? Lazima ugeuke mwambie Mungu, sidondokei hapa. Na sababu za kudondokea hapa, sababu zipo. Adui watacheka, wataniambia wewe si ndio yule ulikuwa unajifanya mama mkesha. Sababu zipo wanangu, hakuna kudondoka. Nimesema tena, hakuna kudondoka. Nasema tena kama baba, hakuna kudondoka. Na ninawaonya kila ambao wanataka kukudondosha kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, wakae mbali na wewe. Hebu sema kaa mbali. Hebu sema kaa mbali. Sasa lazima tu tutajua kwamba sisi tuna Mungu na Mungu ndio kiongozi wetu. Sisi tuna Mungu na Mungu ndio kiongozi wetu. Kuna mtu anatakiwa uanze kuandika hivi, Mungu, mimi kweli nimetembea na wewe miaka ya kutosha, nafia mahali hapa naishia kuwa mtumishi nisiyekuwa na fedha? Je, naishia kuwa mtumishi asiyekuwa na mabadiliko? Je, na unamwambia Mungu, unajua watu ambao walikuwa wananizunguka, ambao nilikuwa naacha shughuli zote na Mungu kufuata wewe, watasema hivi. Mungu huwa ni mtu usio wa kujiongeza. Amen. Kuna mtu anaweza akawaza hivi, nitapewa pasipo kuomba. No, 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 no. Lazima uombe, umkumbushe, umwambie Bwana, hivi umeruhusu hapa ninavyoongea hivi na wewe unaelewa. Na utakuwa unamwambia Mungu hivi, nakufa kwa kansa, wewe ndio ambaye umesema hivi nakufa, na unamwambia Mungu kwa sababu hii hivi, mama, mimi nitaumwa ugonjwa huu wa siri. Kuna baadhi ya watu wana magonjwa ya siri wameyahifadhi ndani, kwa sababu the way alivyokaa anaogopa hata kuyasema kwa watu kwamba anaweza akayasema. Lakini mimi nataka nikwambie, kama wewe ni mtu wa Mungu wa kweli, lazima umwambie Mungu, je, unakubali nidondokee hapa? Nimetembea na wewe miaka 20 kwenye wokovu. Kuna watu wana miaka 20 kwenye wokovu, kuna watu wana miaka 10 kwenye wokovu wanatembea. Je, utaishia kuwa mtu wa kawaida? Lazima kuna muda matukio kama haya unayoona yanakuja mfululizo. Kuna muda mwingine usitumie akili yako, mwambie tu Bwana, hivi je, unayaruhusu haya? Na utamwambia Bwana, gairi uovu wako, kwa sababu haunichafui mimi, unalichafua jina lako, ili watu wasije wakasema yule mama aliyekuwa anamtafuta Yesu alikufa pamoja na Yesu wake. Nakwambia yupo anayebeba aibu zote za watu wote. Uelekeze uso wako mbele za Bwana na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Uelekeze uso wako mbele za Bwana na Bwana Hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa kuna baadhi ya matukio kabla hayajakupata, kuna dalili utaanza kuziona. Hebu sema amen.
Amen.
Kuna dalili lazima ukiwa mtu wa Mungu utaanza kuziona. Dalili mojawapo nilikufundisha, kuota unarudi kijijini au nyumbani kwa zamani mara kwa mara. Hii ni ishara ya kurudishwa nyuma. Kuota unarudi kijijini au kule nyumbani kwenu kwa zamani, unakuta kuna mtu ni umri umeenda, ila anaota yupo Runzewe, anaota yupo Nyakanazi, anaota yupo sehemu fulani, na umri umeenda na hana sehemu pengine pa kwenda. Hii ni dalili ya kurudishwa nyuma, na ndio maana unaweza ukashangaa unaota upo nyumbani, baada ya muda kuna mambo yanaharibika. Jambo lingine, kuota unakula chakula, hii ni kufungwa kiroho na kimwili. Kuota wanyama kama mbwa, paka, nyoka na fisi wanakufuatilia, hizi ni roho zilizotumwa kukufuatilia. Amen. Jambo lingine, kuota unaanguka shimoni au kuzama majini, hii unashambuliwa na magonjwa au vifo. Kwa ujumla, adui anajaribu kudhibiti maisha ya mtu kupitia ndoto. Kwa ndoto kama hizi ambazo nimezisema, hizi ndoto zina maana. Yaani unapoota huko nyumbani, chunguza. Baada ya muda utashangaa kuna vitu haviendi. Watu wa kiroho kwenye upande wa giza wako serious. Ndoto yoyote akiota yuko nyumbani lazima aifuatilie. Na kwa nini itokee? Na kwa nini itokee? Kwa sababu anaamini sana katika ulimwengu wa roho kwamba baada ya muda au kitu unachokiota baada ya muda kitakuwa. Je, umeota nyumbani kwa manufaa yako? Hapana. Chochote unachokiota kina maana, na kuna matukio yanakuonyesha kuna dalili mbaya baadaye. Na hii dalili mbaya unaweza usiione sasa, ila wewe tu mwenyewe umeshaanza kuiona. Kuota tu ndoto za design kama hiyo, kuota upo nyumbani, umerudi nyumbani, kukimbizwa na wanyama, kukimbizwa, kutupwa shimoni, ina maana kuna tukio lililoandaliwa kwa namna ya kimwili lionekane kuwa ni tukio ambalo jamii italikubali, lakini rohoni wao wanajua kuna kitu wamepitisha. Mfano, msiba wowote ni msiba, ila kuna misiba mingine sio misiba, ila ni tukio lililotengenezwa likionyesha kwa taswira ya nje kuwa ni msiba, ila kuna watu waliofanya shughuli yao, wamechukua mtu wakatengeneza tukio kama msiba. Ina maana kuna tukio linatengenezwa mpaka jamii ikubali kwamba ugonjwa ulionao ni ugonjwa wa kawaida, au watoto akili walionayo ni akili ya kawaida. Yaani kuna tukio linawekwa mbele mpaka wewe mwenyewe ukubali. Na kuna muda mwingine ukienda kwa daktari, mimi mara nyingi sitakai kuwasikiliza madaktari, sio kwamba sikufundishi vibaya. Ukifika kwanza anaongea kitu ambacho hata wewe ukijui, unakuta tu umeshakariri, si mara hormone balance vingine vyote ambavyo unajiuliza, na anakwambia sijui kuna mshipa hapo ndani yako, kuna ute unazalishwa taratibu taratibu, kwenye kukwangua sufuria kuna chuma chuma kidogo kidogo, sijui ndani unapokwangua sufuria unakwangua. Wale mnaopenda ukoko, anakushauri ukiwa unakwangua sana, ndio maana unakuta kuna muda sufuria inaisha, kuna tu vyuma vyuma tudogo tudogo tuko chini chini, tule tudogo tudogo, ukituchukua kwa kuwa ulikuwa unapenda kula kwenye sufuria kwa kukwangua, ndio maana unashangaa kuna tatizo fulani limekupata. Na hili tatizo nakwambia baada ya muda itakuja kuwaje? Ina maana ni tukio lililoandaliwa kwenye ulimwengu wa mwili, ulikubali na madaktari walikubali, ila ndani yake limeambatana na uchawi. Leo tunazuia kwa jina la Yesu. Hebu sema nazuia kwa jina la Yesu. Yaani unasikia wanakwambia ni degedege, lakini hii degedege, yani ni degedege lakini kuna maneno mazuri mazuri, degedege lakini ni ya kawaida, degedege lakini ni nini, degedege lakini ni nini, lakini kwenye degedege pale kumbe ndo kuna mzigo wameamua waje wachukue siku mtoto akipandisha degedege. Iko hivi. Inaweza kuwa ni kifafa. Kuna vifafa vya kutengeneza. Kifafa kinatengenezwa mahali, unatupiwa chini, chini la kifafa linaanza kulipuka mle ndani.
Baada ya muda unaanza kudondoka, unaanza kudondoka, unaanza kudondoka, ili siku ukidondokea kwenye moto, watu waseme alidondoka kwenye moto, ila haukudondoka kwenye moto, walikuchukua wakatengeneza tukio. Tukio hili ndivyo inavyokuwa, inaweza kutengenezwa ajali, ajali ya gari labda inaenda Kahama, likihama njia tu utasikia bwana, gari limehama njia, wamekufa watatu. Kuna mawili kwenye gari kubinuka, kuna wachawi wanakuja kwa ajili ya kuchukua mtu wao mapema, alafu wanaacha kingine pale kwenye gari lile, linahesabika kuwa ni tukio. Mtu anakuja anasema bwana alikufa kwa ajali. Ndugu zanguni, kuna waliokufa kwa ajali na wapo msukuleni. Kuna waliokufa kwa magonjwa na wapo msukuleni. Waliokufa kwa ugonjwa wa moyo na wapo msukuleni. Kuna waliokufa kwa presha na presha inajulikana, wapo msukuleni. Kuna mtu anasema bwana, mimi najitahidi sana kufanya kazi lakini sipati. Nikwambie iko hivi, kuna mtu amekutengenezea taswira ya maisha utakayoishi mpaka unakufa. Hebu sema sio mimi. Hebu sema sio mimi. Hebu sema sio mimi. Nimekataa kabisa. Hebu sema nimekataa mara ya kwanza, nimekataa mara ya pili, nimekataa mara ya tatu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa kuna matukio ambayo yanatengenezwa kwako kuwa kama hatima. Amen. Jambo la kwanza, unaweza ukacheleweshwa ndoa bila sababu ya msingi. Naomba niseme hiki kitu. Kuoa na kuolewa, hii ni sehemu ya msingi sana. Iko hivi. Yakobo alienda kuchunga ili aoe. Sisi tumeelewana? Sikiliza kwa makini. Alienda kuchunga ili afanye nini? Aoe. Amechunga ili aoe. Baadaye yule Yakobo kipindi anataka kuoa hakuoa mtu sahihi. Baadaye wakamchukua mdogo wake, amen, na binti aliyetaka kumuoa, wakamchukua Lea wakampa. Amen. Sijui unanielewa? Wakampa. Baadaye jamaa akaja kushtuka, mimi huyu siye nilikuwa nataka kuoa. Wakamwambia sisi kwa mila zetu mkubwa huwa hawahi kuolewa, na ni mdogo aweze akawahi kuolewa kabla mkubwa hajaolewa. Wakamwambia tena chunga miaka 7. Akachunga miaka 7 ili amuoe. Kulikuwa kuna Lea na Rachel, ili amuoe mkubwa wake. Akaingia tena kwenye kuchunga miaka mingine ili ampate mke anayemkusudia. Kwenye maisha tunaoishi wengi wengi, ndio maana utakuta kuna watu wakiwa hawajaokoka gizani, anamwona mke yule pale, kumbe amemuona Lea, anamuoa, alafu akikaa naye ndani, akichungulia nje dirishani anamuona Rachel. Sijui umenielewa? Hata wamama mko hivyo. Kuna muda unaishi umeolewa na Yakobo, kumbe umeolewa na mjomba wake na Yakobo. Baada ya muda unakuja ukichungulia nje ndio unamuona, yule pale ndio ambaye nilikuwa. Mara nyingi sana unajikuta unaoa gizani. Binti zangu, kweli nikwambie, kuna kipindi kinaitwa kipindi cha otea otea. Hebu sema otea otea. Ndio hicho kipindi cha kubashiri. Tuseme sisi tutumie lugha gani, sisi cha kubeti. Kuna muda binti yangu asikufiche mtu, hata kama ukiwa unasema namwaga moto kila upande, kwa siku unachumbiwa na wanaume 7. Dada, unamwambia unikome kwa jina la Yesu. Unaenda wa pili, dada, koma, shindwa. Mwingine leo unampa zake. Kazi yako ni kuwapa dozi, kuwapa, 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 kuwapa. Kuna ule muda ambao watu wanakuja, ule ndio muda sahihi wa kumpata ambaye Mungu amekukusudia. Ina maana kwenye kuotea.
Kuna muda haitatokea usemeshwe hivyo milele. Sio, umenielewa? Kuna muda watu watakuona wa kazi gani? Kuna muda watu watakuona hufai chochote, alafu utakumbuka nilishawahi kuwa na chumvi wa kipindi kile, kwa sababu kile kipindi ulishindwa kuotea. Ni yupi? Akija mrefu sana, mimi sitaki warefu bwana wabaya. Akija mfupi, mimi sitaki vijeba, hapana. Akija bonge, mimi mabonge bonge mimi hamna. Akija wa hivi, mimi sitaki, nataka mimi wa hivi. Akija wa hivi, kila anayekuja kwako wewe humtaki. Ni tofauti sana wanaume. Wanaume akijifyatua akili yeye tu ndani, akiamua tu leo naoa, anatoka. Huwezi ukasema tu mimi leo naolewa. Wewe dunia ya wapi? Vijana wao wenye matumba te. Iko hivi, kuna wakati unakuja kwako haujaja kwa ajili ya kukuangusha tu, na hapo hapo ndipo ambapo penye hatima iliyo njema. Kuna watu wameolewa wakiwa na umri mdogo na wamefanikiwa na wamefika mbali, miaka unakuta 21, 22, ameolewa na amefanikiwa. Bahati mbaya, mwanaume ambaye anakuja kwako ambaye ana nia ya kukuoa hawanaga mbwembwe sana, utakuta tu nikuoe, alafu akikutumia message leo, kesho hakutumii, anakutumia kesho kutwa. Majambazi yanajua kutuma message asubuhi, mchana, katikati, jioni, na unadanganyika na hivyo vitu kwamba ananijali sana. Ila tu kiuhalisia, jambazi lolote lina tekniki. Watu wanaooa, ndugu zangu, mtashangaa. Watu wote walioolewa na wanaume walio sahihi, kwanza ilikuwa ni mauzauza kwamba jamani, nataka nikuoe. Mimi namuoa mama, sikwenda kung'atwa na mbu, hizo kazi nitolewa. Unaweza kuvizia, unachukua jiwe unarusha. Hizo za wahuni. Tekniki wanazo, anarusha. Akisharusha, unashangaa nimekuja kusalimia, nimetoka ya mkondogo ya mguu. Unaendeleaje? Lakini wale wenye Mungu hawanaga mambo, wenye nia hawanaga mambo mengi. Utakuta mtu anakuchumbia mambo, ukikutana naye utamkuta mara yaani yuko kuna namna hivi baba bora, kuna namna hivi, kuna namna anakaa na wanaye, utakuja uone tu. Kuna namna anakaa na mkeo, kuna namna. Nataka hivi, majira yanapokuja kwako hayaji kwa ajili ya kubahatisha. Nataka wewe pale pale macho yako ya rohoni yafunguke, uone kwamba hapa hapa ndipo pana mlango wa kupenyea kwa jina la Yesu. Nataka uone kama hapa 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 pana mlango wa kupenyea. Hebu sema amen. Kuna muda mtu anakuja anakupa kazi, mwingine anakupa kazi, mwingine anakupa kazi, wanakupa watatu. Wewe unadhania ni za milele. Jamani, kila mtu hapa ana wakati wake wa bahati. Hakuna mtu asikudanganye mtu akasema mimi sijawahi kushika hela. Kila mtu ana wakati wake wa bahati. Kuna siku zinaamkaga vizuri hujawahi kuziona. Unashangaa kazini, boom. Unashangaa kazini Steve siku 10,000 saa 4 tu. Unajiza watu wanarusha na kesho watarusha. Ehe. Fanya ngapi? Mpaka saa 7 20,000. Ndabani 20, 30, 40. Unakaa kidogo hivi unashangaa, rafiki yako amekuchapa 10,000. Unasema jamani dunia ndio hii. Nyingine, nyingine, nyingine. Kumbe ni za siku hiyo. Siku hiyo kuna, ndio maana nataka ule mlango unapokuwa umefunguka, mwanangu, uwe na uwezo wa kupenya moja kwa moja. Ukikutana na bosi akakupa kanafasi kidogo tu kuzungumza naye. Nakumbuka kuna kijana mmoja Magufuli alisema hivi, kama kuna mtu ana changamoto anyooshe mkono juu, tutatue changamoto yake. Kijana akapambana, akanyosha mkono, akafika pale eti akamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na shida moja, nimetoka mbali, nimekuja ya mguu, kwa hiyo nilikuwa naomba nauli. Watu wakashika vichwa, ye. Unakutana na mkuu unaomba nauli. Ndugu zangu, labda hujakutana na watu. Huwezi ukakutana na mkuu ukaomba nauli. Steve nakufundisha. Asije ukakutana na bosi ukaomba nauli. Ukasema bosi nahangaika sana nisaidie nauli. Usisubutu. Usisubutu. Kuna ile namna, Unakutana naye, unaongea naye. Mungu akupe hekima ya kuongea naye. Ukiendekeza vinauli wanakuona wewe ni mtu wa janja, na mabosi wengi hawapendi kuombwa. Naomba kidogo tu, katie, saidie maisha, mimi nateseka na ala njaa. Wewe, mabosi wengi hawapendi kuombwa ombwa. Ukikutana na mtu mkuu, ongea kwa hekima. Tafuta hekima ya kukuonyesha kwamba wewe unafaa mahala fulani, kwamba mimi nafaa mahala fulani, mimi nafaa mahala fulani. Ukipata nafasi usiombe nauli. Hebu sema amen. Usiombe nauli. Kuna watu Mungu amewakusudia juu yako ili wakutoe sehemu moja ukupeleke sehemu nyingine. Nataka tu tukazuie matukio yote yaliyoandaliwa, na tutamwambia Bwana gairi uovu. Hebu sema amen.
Amen.
Naomba tusimame juu. Tutamwambia Bwana gairi uovu huu. Tutamwambia Bwana gairi uovu huu. Siku karibu. Siku atupatie wimbo mmoja.
Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Yesu nakuabudu, nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Mwambie tena, wewe ni mfalme. Yesu umeketi, umeketi Bwana mahali pa juu palipoinuka.
Wewe ni mfalme,
Oh, oh, Yesu nakuabudu Bwana.
nakuabudu
Oh, wewe ni hakuna kama wewe, hakuna.
Mungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni mfalme Yesu.
Wewe ni mfalme,
Yesu umeketi
umeketi mahali pa juu palipoinuka.
mahali pa juu. Kuna mahali pa juu sana alipoketi peke yake. Nataka umwazimishe Bwana jioni ya leo kwa kumaanisha.
Wewe ni mfalme.
Hebu inua mikono yako juu, mwazimishe Bwana jioni ya leo. Oh, Alpha, Omega, you are Yahweh. Alpha, Omega, you are Yahweh. Yeah. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha, Omega. Oh, you are Yahweh. Alpha. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Ooh.
You are Yahweh, you are Yahweh,
Mwambie wewe you are Yahweh Jesus. Oh, Bwana, you are Yahweh. Oh.
Alpha Omega.
Ongeza sauti yako kwa Bwana, mwambie wewe ni Yahweh Bwana.
You are Yahweh, Alpha na Omega.
Oh, you are Yahweh. You Najua Bwana, najua Bwana, oh,
Anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu,
anatengeneza,
hata kama sioni pa kupita, anatengeneza njia. Oh, najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza. Oh, yeah.
anatengeneza njia kwa ajili yangu,
Oh, najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Oh, kuna mahali ambapo huoni njia, Bwana anatengeneza.
anatengeneza kwa ajili yangu,
Oh, najua Bwana, hey, shatakapasete.
anatengeneza,
Oh, anatengeneza. Hey, wewe ni Mungu unayetengeneza njia Bwana.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana, oh,
Anatengeneza njia,
anatengeneza, anatengeneza.
anatengeneza kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana, oh, anatengeneza, eh, anatengeneza.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana anatengeneza njia kwangu, hata kama sioni njia, najua anatengeneza. Oh, najua Mungu wangu anatengeneza njia, njia ya mafanikio, anatengeneza. Shatarabasetete. Oh, wewe ni mfalme, ah, wewe ni mfalme Bwana, unatengeneza njia pasipo na njia. Oh, yapo mambo mengi sana uliyoyafanya kwangu ambayo hata mimi siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu na mimi siwezi kueleza. Ah, Yesu wangu wewe, oh, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda maajabu Bwana, nami siwezi kueleza. Ametenda Bwana, ametenda maajabu. Oh, Bwana ametenda, ametenda maajabu.
Maajabu, nami siwezi kueleza,
Oh, amewasaidia watoto wangu na nyumba yangu Yesu.
siwezi kueleza,
Nashindwa nieleze vipi matendo ya Mungu.
siwezi kueleza.
Ametenda Bwana, tenda maajabu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Oh, ametenda, tenda maajabu.
Ametenda maajabu,
Oh, Yesu ametenda, tenda maajabu.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza,
Oh, na nashindwa kueleza Mungu. Umenisaidia sana, umenitoa mbali sana, saidia afya yangu, umeniponya na magonjwa, umenitoa kwenye shida.
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Shatakapasite, nashindwa nitoe shukurani gani mbele zako Bwana.
Ametenda
Oh, rudia tena, Yesu ametenda,
maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
na siwezi mimi. Oh, ametenda, tenda maajabu.
Ametenda maajabu,
Oh, na
Yesu, twaje mbele zako. Kila mtu anza kuomba, twende mbele za Bwana kwa ajili ya kusema naye. Kama Musa alivyozungumza na Bwana. Baba, nimetembea na wewe. Baba, tumetembea na wewe. Baba, tumetembea na wewe. Raba kapasho tole baba babando imando kapasho tole makapa la babando imando kapasho tole babando kapa imando kapasha taka para babando. Sawa na Musa alivyokuja mbele zako akasema, Bwana nikapashe tekepa. Ni kweli Bwana, hasira yako imewaka juu sana juu yetu, hasira yako imewaka sana juu yetu, lakini Bwana, je, tutaishia hapa? Raba kapa indakapasha takapara. Wakasema, je Bwana, twaishia hapa? Je, wale wa Misri watasema raba kapasha tolebabando imando kapashe telebabando, uliwatoa kwa mkono wenye nguvu, reba kapashe teke parababando imanda kapashe teke parababando rababando, ila umewaacha waje wafie jangwani. Raba kapashe teke pa imakapashe teleboka parababando Bwana yamakapashe telebabando kapa imando kapashe telebabando kaparababando indakapa imando kapashe telebabando kaparababando. Kila mtu paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakataa kusimamia hapa, nakataa matukio ya uovu kujinasia hapa, nakataa matukio ya uovu kujinasia hapa. Reba kapashe ndeke pasondo kaparababando imando kapashe teke pasata kaparababando. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba.
Rekapapakasakakaka.
Kuangusha chini na kuangusha na
Rekapakasakakaka.
ewe adui uliyesimama, umesimama kwa ajili ya kupotea maisha yangu, na kuangusha chini kwa jina la Yesu.
Shakapraseteke.
Dondoka chini kwa damu ya mwana kondoo.
Rekapapakaka.
Kila mtu naomba omba kwa habari ya pointi hii.
Na kuangusha chini, na kuangusha chini, na kuangusha kwa damu ya mwana kondoo, achilia maisha
Shakapa.
Hebu ombea maumivu yote yaliyopo ndani ya mwili wako au kwa wanao yatoke kuanzia ibada hii ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na kuteketeza magonjwa yote nayateketeza chini, nayateketeza kwa moto
Yawezekana unatembea na maumivu ndani, imakapashetekeba.
na kuteketeza kila mipango yote ya shetani, kila mipango yote ya shetani amewazia kuniwekea magonjwa
Kila mtu omba ramakapasutukapa. Yawezekana natembea na maumivu ndani, yawezekana ninaumwa mshipa, yawezekana ninaumwa kisukari, yawezekana ninaumwa UTI isiyopona, yawezekana nina magonjwa ndani yangu yamebebeleana bebeleana.
magonjwa sio yangu, kwa damu ya mwana kondoo,
Leo nayaachia mwili wa moto kwa damu ya mwana kondoo. Teketea, teketea, teketea magonjwa juu ya wanangu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nayachomoa, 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 nayachomoa matukio yaliyoandaliwa, rabakapashetekeba, yale matukio yaliyowekwa, matukio ya kichawi ambayo yamewekwa kwa sura ya magonjwa, nayaagiza toeka, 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 njoo mwili wangu. Rebakapandakapashentekeba, imakapashentekepashentekapa, na mwaga damu ya Yesu, napitisha damu, napitisha damu, napitisha damu, napitisha damu. Yawezekana unatembea na maumivu ndani yako, kumbe kuna roho imetumwa ndani yako. Hebu achia mwili wa moto, hebu achia mwili wa moto kwenye miguu yako, moto imakapa imakapashetekeba. Wakati unaomba hapo, na uagiza moto wa Bwana, na uagiza moto wa Bwana upenye ndani yako, upenye ndani yako, upenye ndani yako, upenye ndani yako, upenye ndani yako. Maumivu ya kichwa toka, achia mwili wake yakapashetekeparamamando. Hebu kataa, kataa hali yoyote ya ugonjwa, kataa, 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 kataa. Imakapashetekeba. Kuna majira unapoteza nguvu bila sababu. Hebu kataa hiyo roho inajaribu kukunyemelea. Kuna muda unaishiwa nguvu tu, imakapashetekeba, unaishiwa nguvu ya kuomba, unaishiwa nguvu ya kusonga mbele, unaishiwa nguvu. Kuna majira inatokea unaishiwa nguvu, hamna kazi, unataka kuacha kazi, unawaza kufa. Imakapa indakapashetekeba. Hebu achia mwili wa moto, choma hiyo roho, choma hiyo roho, choma hiyo roho, choma hiyo roho. Hiyo roho imeandaliwa kwa ajili ya tukio. Rakapashetekeba. Ukiwa unaendesha pikipiki, kuna majira kumbukumbu kama zinaondoka ndani yako, yatakapashetekeba, na unashangaa umepita sehemu ya hatari, kumbukumbu inakurejea. Yatakapashetekeba. Walioandaa hilo tukio, na agiza toeka, achia mwili wangu, toeka, achia mwili wangu, toeka, achia mwili wangu, toeka, achia mwili wangu. Omba, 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 omba. Rakapashetekeba. Inakapashetekeba. Kifua kubana mara kwa mara, pumzi kuishiwa mara kwa mara, yakapashete. Napitisha damu ya Yesu, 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 napitisha damu ya Yesu. Hebu pitisha damu ya Yesu. Yawezekana kifua kinabana, yakapasheteke paramamamando, unapoteza kumbukumbu, sheteke paramamamando, sehemu zenye uhatari, yakapasheteke paramamamando kapa. Kila aliyekusudia mauti au nife, na ichomoa hiyo mauti, na chomoa hiyo mauti, na chomoa hiyo mauti, na ichomoa hiyo mauti walioiandaa mwisho wa mwaka, na ichomoa hiyo mauti, na ichomoa hiyo mauti, na ichomoa hiyo mauti. Chomoka, achia wanangu, chomoka, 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 chomoka. Endelea kuomba.
Rakapasondo shandara baba. Inda na roho, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mwanao. Mwingine ameandaliwa safari ya kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia. Ninakamata kila roho za ugonjwa, yeyote anayeumwa, yeyote anayeumwa ugonjwa wa aina yoyote, yeyote anayeteswa na majini mahaba, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, mwili kukosa nguvu mara kwa mara, na achilia moto wa moto, nateketeza hiyo roho, nasema teketea, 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 rakapashatekaba, kila roho teketea, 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 kila uchawi teketea, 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 teketea. Kila aliyeandaliwa matukio, kila aliyetengeneza tukio, mwisho wa mwaka huu asiingie. Aliyetengeneza tukio, mwisho wa mwaka huu asipenye. Aliyetengeneza tukio, mwisho wa mwaka huu aishie njiani. Aliyetengeneza tukio, na alifuta hilo tukio kwenye ulimwengu wa roho. Nasema futika, futika kwa jina la Yesu. Natamka baraka, miguu yako idake baraka. Anayesikia miguu yake inauma, na achilie uponyaji, na achie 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 uponyaji. Nasema pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe miguu, sikia sauti ya Bwana, pokea uponyaji hapo hapo, pokea uponyaji. Na iamuru iache kuuma kwa damu ya Yesu. Maumivu haya yatweke, maumivu ya kifua toka, achia. Ewe uliyekabwa na kifua, na kupiga kwa moto wa Bwana, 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 na kupiga kwa moto wa Bwana. Toka, achia mwili wake. Aliyefunga uso wako, aliyefunga uso wako ili usivuke, ameandaa matukio na yaondoa hayo matukio kwa jina la Yesu. Na iamuru baraka ya Kristo, ulinzi wa Kristo ukawe juu yako, na matukio yaliyofungamanishwa na wewe leo na yafungwe na kuyatupa mbali. Mwingine mahusiano, ndoa imekuwa ni mbaya sana nyumbani, naipeleka mbele za Bwana. Kuna tukio limeandaliwa mwisho wa mwaka huu, na agiza kwenye ndoa yako halitatokea. Nasema kwenye ndoa yako halitatokea kwa jina la Yesu, halitatokea. Nimelizuia, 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 na niamuru lichomoke liende likotoka kwa jina la Yesu. Kila aliyepanda mabaya juu yako, yale mabaya na yaamuru yamrejee yeye kwa jina la Yesu. Kila aliyekusudia laana juu yako, ninaagiza laana zichomoke zimfuate yeye kwa jina la Yesu. Bali kwako wewe naweka baraka ya kudumu, bali kwako wewe napanda ustawi wa kudumu. Hautazimwa na yoyote, na hautazimwa na yoyote. Na kuanzia sasa, yawezekana siku ya leo ilikuwa ni siku ya mapambano makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana anasema ameingilia kati vita yako, atasimama yeye, atapigana yeye, na wewe utanyamaza kimya, na kuombea ulinzi na afya tele juu yako kwa jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Ongeza makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Naomba ukae kwa dakika chache. Naomba kamata sadaka yako. Mtolee Bwana. Kamata sadaka yako. Naomba wanawake wa neno tubaki kwa dakika chache. Naomba niombe kwa ajili ya hiyo sadaka uliyoshika mkononi mwako. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaibariki sadaka hiyo aliyoishika mkono wake wa kuume, baraka ya kimungu, afya njema, vyote vikampata kwa jina la Yesu. Ninaibariki hiyo sadaka kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Bwana. Ila nitaomba wanawake wote baada ya ibada tubaki. Karibu tumtolee Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninambariki mwanao anapotoka kuelekea nyumbani. Baraka ya kimungu ikawe juu yake, baraka ya afya ikawe juu yake, baraka ya mema ikawe juu yake, na zuia mabaya yote yaliyoandaliwa juu yake hayatampata kwa jina la Yesu. Baraka ya Kristo vyote viambatane na wewe katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana. Tutaonana Jumapili. Mungu akubariki. God bless you. Naomba watu wanawake wale wabaki, tafute sehemu nzuri.
Lazima mimi niseme kweli, kilicho moyoni lazima kitoke. Yaani inanichukiza kwa sababu nilimleta mimi, inanichukiza sana muondoke kwa kwani asubuhi uliamka asubuhi kabisa bado.